Alijifikiria moyoni mwake na kusema, ijapokuwa sijali watu na si mchi Mungu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, ili asije akanichosha kwa kunijia daima. Ndipo wewe Yesu ukasema, je, Mungu hatawapatia wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao.
Jamani, tena na tena niwape hongera, lakini pia niwape pole kubwa. Haraka yaliyojaa hasira ya hakimu aliyeahirisha amesema kwamba hivi tumetoka, yani jopo manake mahakama sio ni majaji sio na mahakimu sio nini, tumetoka kujadili kesi yako kwamba kesi yako inatakiwa iishe. Hiyo kama mlivyoona jana kwa sehemu, basi na leo ni iko hivyo. Huhitaji kujieleza chochote. Kesi imeambiwa kwamba iishe, lakini tata zaidi ambao nataka mwe mnajua mchana huu kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo za kiintelijensia mbinguni mchana huu, ama kama sio mchana huu basi wakati wa karibu sana, pana kesi nyingine inaletwa, lakini jambo ambalo pengine dunia ijue na watu mjue na mbingu zijue kwamba kwa sasa imeonekana kupata barua za dhamana kwa jina linaloitwa Mbarikiwa Mwakipesile huko kwenye kata, huko kwenye mitaa, kwa watendaji, ni jambo ambalo limekuwa si rahisi kwa watendaji. Hawatoi barua za dhamana, na hasa mtendaji wa mtaa na kata pale nilipo, sababu yule mtendaji kwa namna moja ama nyingine, aidha ni mnufaika mkuu wa kuuawa kwa mwanangu ama alikuwa mshirika mkuu, kwa sababu hata mwanangu alipouawa ndiye aliyesema haruhusiwi hata kuzikwa kwenye makaburi ya umma mpaka zilipotumika nguvu na busara za watu wengine. Lakini pamoja na hayo, aliporudi hakujutia, na wakati wote anapotokea mtu wa kuomba dhamana kwa jina la Mbarikiwa, basi husoma masharti yote yaliyopo pale ya mtu anayetakiwa kudhamini uyatimize, na hata wanaofanikiwa kuyatimiza basi wanakutana na uchambuzi wa kila sharti, na kwa vyovyote vile sheria, mtu anayeamua kuitafsiri sheria kukuua ama kukuumiza, sheria humsaidia vizuri kutimiza lengo hilo. Kwa mimi nasema inawezekana wakatimiza lengo lao, kwa sababu ni kama system sasa yote za wanadamu wote ziko kazini, kwa Sababu kiujumla mahakamani hatuna ushirikiano, mahakamani hatupati ushirikiano, na kwa watendaji hatupati ushirikiano, na polisi kimsingi nako unafuata ni maelekezo tu ya kile wao wanachoweza kukita kosa. Na inawezekana majaribio ya wengi mtakayo yafanya yasiwe rahisi. Mimi nawaonya wote mtakaokuja, mtakaokuwa mnashughulikia dhamana yangu, zikikataa kwa namna ya kawaida, kwamba usimnyenyekee muovu kwa sharti la kuwa salama, usiunyenyekee uovu kwa sharti la kuwa salama. Kama Mbarikiwa hana haki ya kupewa dhamana, kwa sababu dhamana yenyewe, makosa yenyewe ni kwa nini wewe ni mwenye haki wakati kisheria kuwa mwenye haki kwa sura yako hiyo ni kosa kisheria. Kosa langu ni kwa nini ni mwenye haki? Mbili, kwa nini unalalamika mtoto ameuawa?
Watu wanalia,
Kwa nini unalalamika kwamba mtoto ameuawa? Hiyo ilitakiwa utusifu, ulitakiwa utushukuru. Kwa nini ulalamike? Na kwa nini ulalamike useme watu wanalia, wakati sisi tunaona wote hawa watu huko
wanacheka.
wanacheka, wanapongeza, wanatusifu? Hayo ndio makosa yangu ambayo kesi zake zitakuja mahakamani. Sasa mimi nimesema kama kuua watoto wa watu na ndugu wa watu kwao ni kawaida, wa kwangu sio kawaida. Nitaongea mpaka dakika ya mwisho ya maisha haya na kusema alaaniwe kila aliyeshiriki, alaaniwe kila anayenufaika, na Mungu mlipizi na mlipa kisasi akalipe sawasawa na kila aliyenufaika, kila aliyeshiriki kwa namna yoyote aliyoshiriki. Na nitaendelea kupiga kelele kwa sababu kelele hizo kwangu ni dua. Zile kelele na yale maneno ninayosema na kukumbushia na kuzungumzia kisa cha kuuawa kwa mwanangu kwangu ni dua kwa Mungu. Kwa nitaendelea kuongea. Lakini kwa habari ya kuabudu na kuonya uovu utendwao na mtu wa aina yeyote, mkiwemo nyie na watu wengine wowote, mimi kwangu hiyo ni ibada kwa Mungu wangu. Akina Mikaya, akina Yeremia, akina Elia, wakati wafalme na watawala walipokuwa wanaendesha mambo kwa dhuluma, walipohubiri, waliposema kilichoandikwa kwenye Biblia, waliongea makosa ya dhuluma ya wafalme na watawala yalivyokuwa yanaleta madhara kwenye jamii. Mimi ni mbegu inayotokana na watu hao na Biblia hiyo. Kwa namuonya mtawala yoyote, askari yoyote, mnufaika yoyote wa kinachoendelea juu ya maisha yangu, afahamu kama waliwashauri yafaa Mbarikiwa uawe ili nchi itulie, yafaa tuue mtoto wake ili nchi itulie. Wale waliowashauri warudi tena wakawaulize, mtu wa aina yangu hawezi kutulia. Mimi kwangu uovu, kuukemea uovu itakuwa ni lugha yangu na uhubiri wangu na utakatifu kwangu na uchamungu kwangu, bila kujalisha nitakaa miaka mingapi gerezani ama nitapitia kadhia hii ya kuja mahakamani Vituo vya polisi kwa miaka mingapi? Mimi ni wale ambao hata nisipozungumza nitakuwa nazungumza. Paulo alisema kwa maisha yangu ama kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Manake kusudi na yale mambo, kwa sababu Kristo sio jina zile herufi zile tano. Kristo ni wema, maisha ambayo Kristo alitaka yaumbike, yatokee kwa wanadamu. Kristo ataadhimika. Kwa hiyo swala la watu kulia, watu wa Ngorongoro, watu wa Razaba, watu wanaovunjiwa majumba yao, wanaoteswa, wanaonyang'anywa ardhi zao, ambao ndugu zao wanauawa, wanaonewa, wanafungwa magerezani. Mimi ni mmoja kati ya sauti ya watu hao. Mimi ni moja kati ya sauti ya watu hao. Iwe itaheshimiwa ama itadharauliwa, lakini Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele kama tarumbeta, paza sauti yako wala usiache, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi yao. Ukija kanisani basi akutane Yeremia 7 inasema, ewe mtu wa Mungu ukuhani, simama kwenye lango la kuingilia hekaluni, waambie kila anayeingia uovu wake na ubaya wake. Mimi nimalize kwa kuwatahadharisha. Nafahamu mke wangu ndiye moja ya walengwa, aidha tunafungwa naye sababu tujui hii kesi tulizoandikwa maelezo pamoja kwamba wote ni wakosa, ziko mbili. Sijui inayokuja ni hii ambayo tuko pamoja naye, za kwamba kuambia waovu huu ni uovu au acha uovu ni uongo, ama watajua kwamba mwanamke tumuache, hebu tumnyoshe huyu jamaa, huyu ndo anayesababisha mke wake pia anaongea. Sasa najua hapo alipo ana machungu yasiyoelezeka ya kuuawa kwa mtoto, lakini pia kupigwa na kitu cha kimabara kwenye mwili, na hakika wanataka kuyatumia machozi yake kutishia watu. Kwa mnaona yule analia na hakuna anayeweza kumsaidia. Mimi namtia moyo mbele za watu wote mlioko hapa
Amina.
kwamba wakati namuoa nilimwambia unaolewa na mtu ambaye si uhakika kuwa hai, si uhakika kuwa salama, ila ni uhakika kusimamia kile alichotakiwa kukisimamia akiwa duniani. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi amkumbushe, ajue sasa tunayaishi yale ambayo ndio yalikuwa mapatano, pale ambapo sitaonekana kwa sababu ya kuwa gerezani, ama sitaonekana kwa sababu ya kuwa sipo duniani. Hakuna kweli wa kumfariji. Kulia ataendelea kulia, kumia ataendelea kumia, lakini akumbuke jambo moja. Mapatano, wakati namuoa nilimwambia anaolewa na mtu ambaye si uhakika kuwa salama yeye, vitu vyake, mali yake, na kama akiwa na watoto, watoto wake, kama ilivyotokea kuuawa kwa mtoto. Kwa sababu hiyo roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Tukiishi tutaishi kwa Bwana, na tukifa tutakufa kwa Bwana. Ni kwa sababu hiyo tukiishi ama tukifa, tu mali Ya Mungu. Mimi niwatie moyo, niwaambie njoni mahakamani kwa muda na uwezo mtakaokuwa nao, nami nitajaribu kwa gharama yoyote hii kesi isiende mbali, kwa sababu hata tuende mbali kiasi gani hukumu inajulikana. Kwa hiyo tutafika mahala tujaribu tu, mtu yoyote mbele asije akaanza kulaumu. Sasa mchungaji, kwa nini hapa hamkupita hapa? Kwa nini hapa hamkupita hapa? Tupita hayo maeneo yote ambayo mtu yoyote angetaka tupite, alafu tuwape ruhusa, toeni hiyo hukumu ambayo kiujumla nina uhakika hakuna hukumu kubwa ya kuabudu, ila kuna hukumu ya kukuzuia kuabudu kwa kutumia mahakama, ambayo baada ya hiyo sasa ukiabudu ndio ingie kwenye kesi wanayoitaka, kitu ambacho mimi nasema kwamba ni afadhali wakitoa hukumu ile waanze na kesi hiyo hapo hapo, ama watoe na hukumu ya pili hapo hapo, kwa sababu jambo nalowatangazia, siku itakapotolewa hukumu ya kwamba uruhusiwi kukusanyika na kufanya ibada, ile siku waje wafungulie mitandao. Nitakapotoka hapa nitaenda kufanya ibada pale pale nilipokuwa nafanya ibada, na kama pale watapazingira, basi eneo lingine lolote nitakalokuwepo nitafanya ibada na nitahubiri kwa sauti ile ile ya kukataa maovu. Swala patakuwa na watu, hapatakuwa na watu, mimi nimeambiwa nipaze sauti, nipige kelele. Kwa hiyo ikiwezekana waje watoe hukumu mbili hapo hapo, na hukumu ya pili waniulize tu kwamba tumesema hutaabudu, usiabudu pale, unasemaje? Naenda kuabudu? Jibu atakutana nalo, ndio wewe wasema hivi, naenda kuabudu. Wasema basi tunatoa hukumu ya pili ya kwamba umeidharau mahakama, sijui umekiuka masharti, sijui na nini, na watakachokisema. Nasema haya kwa sababu hatuna ushirikiano wowote mahakamani kwa sehemu kubwa, hususan kwa kesi inayohusiana na kanisa. Hatupati ushirikiano kwa hakimu wa aina yoyote. Tunakutana na hukumu na maswali yenye kejeli na dharau za kila namna, ambavyo mwisho wa siku unafika mahala unasema kama kesi zitakuwa mawakili wa serikali wako upande wa serikali, waendesha mashtaka wako upande wa serikali, mahakimu wako upande wa serikali, mimi naona ni ujinga hata kuja mahakamani nikija kushtakiwa. Navumilia hili tu kwa mara ya mwisho, kwa dakika chache zilizobaki. Baada ya hapo sitakuja kujibu neno tena mahakamani. Nitakuwa nakuja kama wakinileta kwa kunikokota, kwa kuniburuta, nafika, wanasoma, wanasema wanachotaka, wakimaliza naondoka. Wahukumu hukumu zote watakazozitaka, lakini tufike mahala ni tuwe tunaamini kuwa mwenye haki haikupunguzii ubinadamu na haiondoi wewe kuwa binadamu. Kama inaondoa kuwa binadamu, basi mimi niwe wa kwanza, najitoa ubinadamu wangu mwenyewe. Nasema ni kwa dakika za mwisho na chache kabisa nitajibu kinachoendelea mahakamani, lakini baada ya hukumu hizi zilizojaa dharau, kama hapa katikati hapatakuwa na kitu kitakachoingilia kati, kama hizi unazokutana na mahakimu wanaokudharau huna kwa kupeleka, basi nasema itakuwa ndio mwisho. Baada ya hukumu hii itakavyokwenda kwenda, itakuwa ndio mwisho wa mimi kujibu chochote mahakamani au polisi. Alimadamu hukumu itakaa kwa sura hii niliyoona imekusudia madhira na madhara juu ya kuwa mwenye haki, sitakuja kujibu chochote mpaka watakapotimiza. Ila nikitoka tu ama nikiwa pale naweza nikaongea kitu kicho kinyume na wanachoniuliza, kwa sababu mimi nitaongea uovu, nitaongea uovu ule ambao utakuwa unaendelea. Kwa hiyo natumia maneno haya kuwapa moyo mkuu, Uzuri sikuwaokoa mimi. Mbili, sikuwaumba mimi. Mimi nilikuwa msaidizi wa aliyewaumba na aliyewaokoa. Uwezo wa kuwafanya hai siko nao mimi. Uwezo wa kuwafanya muendelee na imani siko nao mimi. Utakayeweza kuendelea na imani katika mazingira yoyote unaposubiri ukombozi wa Mungu, endelea na imani. Utakayeona kama mchungaji alifanyiwa vile Mungu hakujitokeza, mimi nani? Ngoja nijiegeshe kwingine ambako hakuna hatari, kajiegeshe huko. Ila hofu yako, huruma yako, maumivu yako hayatanibadili mimi na kunifanya kuunga mkono uovu, kuwa mwovu, kuutii uovu, kuwatii waovu, kwa sababu ndipo nitakapokuwa salama. Kwa leo nitumie maneno hayo, waambie mtakaojaliwa, mtakaoweza kesho mje, mtakaojaliwa, mtakaoweza kesho mje. Lakini nawaahidi kitu kimoja, hatutakuwa na safari ndefu ya kushughulika na kesi hii. Tutafanya kila namna, kwa kuwa na wao sasa imeingia shauku ya kwamba kesi ishe, basi na sisi tutawasaidia kesi ishe, lakini tuguse tu baadhi ya maeneo mawili matatu ambayo watu wengine hawatatulaumu. Maeneo hayo tuweke wazi, niwaweke wazi. Hapo nyuma nilikosa wakili anayeweza akawa na nia hii niliyo nayo, lakini hapa ni kama anaonekana kuna wakili wa mmoja wawili wanasema kwa nini sisi tusingeingia hapo kwa nia hiyo, ingawa nao halijawa jepesi kwao. Umeona, nilipowasogeza zaidi nikaona kama kuna mahali wanaanza kuona, ila sio kwamba itakuwa rahisi. Sasa nataka niwape nafasi hawa kwa mara ya mwisho, nione watasimama kwa sura gani, na nikiona hata wenyewe linawatia kwenye shida ama wanafika mara hawaelewi, basi nitawaambia tu wahusika, hebu tumieni hicho kilichoendelea, malizeni hilo mnalotaka kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tulitoka kwa Bwana, tutarudi kwa Bwana. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho na wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Amen.
Sikukuu yakoshwa dhambi zangu, kukesha tu